أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا الذي سمي في السماء بأحمد وفي أرضيين بأبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Bidayatan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi kilichopita katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi tulizungumza kuhusiana na msingi katika misingi ya pili, ambapo tuliulizana ni nini alama ya mafanikio katika ndoa, ni kitu gani kinachoonyesha kwamba ndoa hii imefanikiwa au haijafanikiwa. Na alhamdulillahi rabbil alamin, tumepata kuona ni ipi ndoa ambayo ndoa hiyo ni ndoa yenye kufanikiwa na ndoa ipi ni ndoa ambayo si ndoa yenye mafanikio. Leo tutaanza msingi wa tatu, na msingi huu nao ni miongoni mwa ile misingi tunayoizungumza, ambapo jalasa hizi tumeziweka kwa ajili ya kuizungumza misingi hii inayoimarisha maisha yetu ya ndoa, inayoimarisha familia zetu. Msingi huu una kichwa cha habari au anwani inayosema katika maisha ya ndoa ni wajibu kuweka kigezo thabiti cha maisha. Ni wajibu katika maisha ya ndoa kuweka kigezo thabiti katika kuchukua maamuzi, kutenda na kutokutenda mambo. Hii ni kwa kuwa kuna vitu kadhaa ambavyo wanandoa wanaweza wakavifanya kama vigezo katika maisha yao ya ndoa, vigezo vya kuamua mambo ima yafanywe au kuamua mambo yasifanywe. Lakini maal asafi shadid, vigezo vile wanavyovitumia si vigezo thabiti, ni vigezo mutazalzil, ni vigezo ambavyo vinabadilika kila uchao. Maana ya maneno haya, maana ya kichwa cha habari hiki, maana ya anwani hii katika maisha yetu ya ndoa, katika maisha yetu ya familia ni nini? Miongoni mwa matatizo mengi yanayotokea katika maisha yetu ya ndoa ni kwa sababu tunakosa kitu thabiti cha kupimia mambo yetu. Tunakosa kigezo ambacho tunaweza tukakitumia katika kufanya hukumu ya mambo, katika kuchukua uamuzi wa mambo. Na wakati mwingine si tu kukosa, bali kile kigezo tunachokitumia katika kuamua mambo yetu kinakuwa ni kigezo kisichokuwa thabiti.
Na miongoni mwa vigezo vinavyochukuliwa na watu tunaoishi katika maisha ya ndoa, na kigezo hiki kikawa ni miongoni mwa vigezo visivyokuwa thabiti, vigezo mutazalzil, vigezo vinavyobadilika kila wakati, ni watu wanasemaje. Tuzingatie hiyo ibara, watu watasemaje. Utaona mara kadhaa, hata kwa mfano, nataka nioe, binti anataka aolewe, naenda kumuoa nani? Naenda kuoa wapi? Harusi ambayo nitakayoifanya iwe ni harusi ya namna gani? Mara nyingi huwa tunatazama watu watasemaje. Hivyo basi, katika maisha yetu ya ndoa, kichwa cha habari kinasema maisha yetu ya ndoa inabidi tuchague kigezo ambacho hakibadiliki katika kuchukua maamuzi na kuainisha mambo tunapokuwa katika maisha ya ndoa. Na miongoni mwa vigezo visivyofaa wakati tunapanga katika kuhukumu mambo tukiwa katika maisha ya ndoa, au tunapanga kuchukua uamuzi wa kufanya jambo fulani kama mwanandoa, mume au mke, hatupaswi kutazama watu watasemaje, watu wanasemaje, kwa sababu watu ni miongoni mwa vigezo visivyokuwa thabiti. Watu watasemaje ni miongoni mwa vigezo mutazalzil, vinavyobadilika kama kinyonga. Ukiwa unataka uoe, ukamuona msichana mzuri, ana tabia nzuri, ana maadili mazuri, lakini anatoka katika familia maskini, ana dini na ana akhlaqi, ana dini na ana akhlaqi. Mume ambaye anayetaka kuja kukuchumbia, pamoja na kwamba pesa hana, yani sio tajiri wa hivyo kukumudu, anaweza kukuhudumia kama mke, lakini ukitazama hali ya familia yako na hali yako na hali yake ya kiuchumi ni tofauti. Pamoja na kwamba ana maadili, lakini pia ana dini. Wewe mwanaume unasema, mimi nikimuoa msichana huyu watu watasemaje? Tumeelewana hapo eh? Mimi nikiolewa na huyu mwanaume mtaani watu watanichukuliaje? Mtaani watu watazungumziaje swala hili? Haya ni makosa makubwa sana. Ina maana kwamba sisi tunapojiuliza katika kila jambo tunalolifanya watu wanasemaje, maana yake katika suala zima la kufanya mambo na kuto kufanya mambo, kuchukua maamuzi na kuhukumu, kigezo tunachokitazama watu watasemaje. Watu watasemaje, na kuwaweka watu kuwa ndio watu wa mbele katika kupima mambo yetu, si jambo la hekima wala si jambo sahihi. Wakati mwingine tupo tayari kuwaridhisha watu, maana tunasema kwamba watu watasemaje bana, mimi nikimuoa huyu msichana tazama uso wake ulivyo, tazama rangi yake, watu watasemaje? Wacha nikamuoe yule, kwa kuwa uso wake upo hivi, rangi yake ipo hivi, watu watasema hivi. Sasa wakati mwingine tupo tayari katika kuridhisha watu, yani tunataka watu waseme vizuri. Ah, Bwana Omari bwana ameoa, binti fulani ameolewa. Kwa sababu gani? Huyo mume aliyekuja ni mtu mwenye pesa zake. Sisi ndo tunachotaka sasa hivi.
Hiko ndo tunapoona kwamba hapo sasa ni sawa. Watu wanasemaje? Watu wamesema vizuri, anasema harusi yetu leo, harusi yetu imeenda vizuri. Yaani kulikuwa kuna mjadala kabla ya harusi, tulete maulidi au tulete kigodoro, tulete kijamvi au tulete maostadhati waje wapige dufu, tulete matarumbeta ama twende kimya kimya. Akasema sasa tusipoleta kijamvi, tusipoleta kigodoro, watu watasemaje? Mashangazi zake watasemaje? Majirani watasemaje? Watu wa karibu watasemaje? Itaonekana kwamba binti yetu tumemwozesha kama vile kuna msiba bwana. Watu watasemaje? Kwa hiyo sasa kigodoro kitaletwa katika harusi ili kuridhisha watu wasije wakazungumza vibaya baada ya harusi kufanyaje? Kuisha. Wakati mwingine hapa sasa tunakuwa tayari kuwaridhisha watu, yani kwamba watu wasije wakatuzungumza vibaya, hata kama katika hilo suala tunamuasi na tunaenda kinyume na matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeshikilia tu kwamba watu watasemaje. Sasa tunasoma katika kitabu cha Biharul Anwari juzu ya 72 ukurasa wa 301. Amirul Mu'minina Ali alayhi salam aliulizwa, ni mtu gani ambaye kapata hasara, kapata hasara, kapata hasara hasa hapa duniani? Amirul Mu'minina akasema ni mtu ambaye dini yake anaiuza kwa kutafuta radhi za watu. Badbakhtarini khalqi khudas kasi ke dinesh ra be dunyay digari mifurushat. Hakika mtu ambaye amefeli kabisa na amefeli hasa amefeli ni yule ambaye dini yake yeye anaiuza kwa kuwaridhisha watu. Ndugu yangu, ndoa zetu na mambo mengi yanayotokea katika ndoa zetu, lau tutaendelea kuangalia kwamba hii ndoa tuiendesheje, nioe mke gani, niolewe na mume gani, kama tutakuwa tunaangalia watu watasemaje, hakika tutakuwa tumefeli. Hatupaswi kusubiri matokeo mazuri ya ndoa, ndoa ambayo ndani yake wanandoa wawili wapo kwa ajili ya kuwaridhisha watu watasemaje. Ili watu waridhike, ili watu wasije kusema vibaya, basi sisi ndo tukawa tunayaendesha maisha yetu. Ndoa itakayoendeshwa namna hiyo, familia itakayokuwa inaenda kwa msingi wa kutazama watu watasemaje, kipimo cha mambo yetu ikawa ni kwamba watu watasemaje. Ndoa ya namna hiyo, mafanikio, maelewano, sakina na utulivu watakuwa wanausikia kwenye redio tu, na mafanikio watakuwa wanayaona kwenye video tu, maelewano watakuwa wanayasoma kwenye magazeti tu, na kwao itakuwa ni historia ya maisha yasiyokuwa na msingi. Tunasoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya kitabu cha Wasailu Shia juzuu ya 20 ukurasa wa 52. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizungumza kuhusiana na mwanaume ambaye alienda akaoa kwa mali ya halali, na kwa pesa zake za halali, lakini makusudio yake ya ndoa ile ni kujifaharisha kwa watu. Yani yeye alienda akaoa, kaenda kamuoa mke kwa pesa halali, lakini mke yule alivyomtazama, vigezo alivyovichukua ni kwamba ili watu waje wamsifie kwamba fulani bwana ameoa mwanamke si mchezo bwana, ukimtazama lazima urudishe jicho. Bwana Mtume anasema mtu ambaye ameoa mwanamke kwa pesa ya halali, lakini lengo lake ni kwamba apate sifa kwa marafiki zake, apate sifa kwa watu wake wa karibu kwamba bwana huyu hapa ameoa kweli, na wala hakutazama dini wala akhlaqi. Yeye alichokuwa anakitazama tu ni kwamba watu watamsifia kiasi gani. Bwana Mtume anasema yeye mtu huyo ataishi katika udhalili na fedheha katika maisha yake yote ya ndoa. Hadithi hiyo utaipata katika kitabu gani? Wasailu Shia. Sasa hii inatuambiaje? Hadithi za namna hii zinatufundisha nini? Zinatufundisha kwamba si sawa kuweka kigezo watu watasemaje. Kigezo hiki hakifai. Si sawa maisha yako ukayaendesha kwa kutazama watu watasema nini. Labda tuulizane, kwa nini imefikia tuseme kwamba haupaswi kutazama watu? Kigezo chako na kipimo chako cha kufanya mambo yako isiwe kwamba watu wanasemaje, watasemaje, wataonaje. Kwa nini? Kwa sababu watu bwana hawaeleweki. Sio tu watu hawaeleweki, bali watu hauwezi ukawaridhisha. Katika watu wasioridhika, wasioridhishika, hauwezi ukawaridhisha ni watu. Tafuta afadhali hata mtu mmoja. Lakini watu hao ambao wewe unataka uwaridhishe hao ni watu ambao hawaridhiki. Watu hao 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 ambao leo hii wanakusifia kwa kuwa umeoa mwanamke mzuri kweli, wanakusifia umeolewa na bwana mwenye pesa kweli. Kesho watu hao hao kwa jambo hilo hilo ulilokuwa nalo watakuja wakutukane nalo, watakuja wakuseme nalo, watakuja wakutie masingi nalo, watakuja wakulaumu nalo hilo hilo. Sema sisi tulimwambia. Jamani, nyinyi ndio mlisema kwamba mimi nimeoa mwanamke mzuri. Sisi tulikwambia wewe. Kwa nini hasa umeenda kuoa mwanamke wa hivyo? Mwanamke wa hivyo hafai. Hao hao wale wale ambao juzi walikufanya moyo wako ukawa mkubwa, kichwa chako kikakua kikawa kama box, kwa kuwa walikusifia kwamba umeoa mwanamke mzuri. Hao hao ambao walikuja wakakusifia kwamba umeolewa na handsome mwenye pesa zake, watakuja kwa hilo hilo ulilolifanya waanze kukulaumu. Imepokewa kutoka kwa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Mtu mmoja kutoka Kufa alikuja kwa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, akamwambia mtu yule, akamwambia Imam Husaini, mheshimiwa, tafadhali naomba uniusie jambo ambalo litakalonifaa duniani na akhera. Imamu Husaini alayhi salam akamwambia, ndugu yangu, hakuna jambo litakalokufaa duniani na akhera kama hili ambalo ninalokuambia sasa hivi. Jambo hilo ni jambo gani? Al-Imamu Al-Husaini anamwambia, mtu yoyote ambaye atakubali kuwaridhisha watu huku akizikanyaga haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtu huyo Atamwacha shida zake, mambo yake na kila anachokihitaji akipate kwa hao watu. Na mtu yoyote ambaye yupo tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama watu watamlaumu, hata kama watu watamsema, hata kama watu hawatamridhia, hata kama watu watampiga masingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye atakayekuwa anasimamia majambo yake ya duniani na akhera. Atatoshelezwa na Mwenyezi Mungu, wali wake atakuwa ni Mwenyezi Mungu, msimamizi wa kutatua shida alizokuwa nazo, msimamizi wa kutatua matatizo aliyokuwa nayo, kila jambo lake litakuwa chini ya uangalizi wa Mwenyezi Mungu. Aya, sasa chagua wewe mwenyewe. Unataka wa kukuangalizia mambo yako wawe watu, au unataka wa kukuangalizia mambo yako awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama utahitaji shida zako zitatuliwe na watu, basi fanya kwa kuwaridhisha watu ukamkhalifu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini kama unaamini na unajua kwamba hao watu hawawezi kukunufaisha wala kukudhuru ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamua vingine, kuwa tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata watu wote duniani ikiwa umewakasirisha, kwa sababu yeye ndiye ambaye atakaye kusimamia mambo yako. Tunaona sasa ya kwamba si vyema kuchukua msingi wa mambo yanayohusiana na familia, si vyema kuchukua kigezo, si vyema kuchukua kipimo watu wanasemaje, bali katika maisha yetu ya ndoa, baba mama, mke mume, mambo yenu nyinyi mtakavyokuwa mnayaendesha kabla hata ya kuingia katika ndoa na baada ya kuwa tayari upo katika ndoa, mambo yetu inabidi tuyaendeshe, familia zetu inabidi tuziendeshe, ndoa inabidi iendeshwe kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye awe kipimo cha mambo yetu tunayotaka kuyafanya. Hili jambo linamridhisha Mwenyezi Mungu, alimridhishi hatulifanyi, kwa sababu kipimo chetu sisi ni Mwenyezi Mungu. Hili jambo linamridhisha Mwenyezi Mungu, linamridhisha, tutalifanya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia. Na Mwenyezi Mungu si kigeugeu. Mwenyezi Mungu si sawasawa na watu hao ambao leo wanakusifia, kesho wanakuja katika hilo hilo lilokusifia, wanakufanyaje? Wanakuponda. Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Na ndiyo maana tunasema inabidi uchague msingi, kigezo ambacho hakitokuwa kinabadilika badilika. Na miongoni mwa vigezo vinavyobadilika badilika ni watu. Usije ukafanya jambo mke, usije ukafanya jambo mume, nyinyi wanandoa wote kwa pamoja msije mkafanya jambo kwa kutazama heti watu wanasemaje, kwa kutazama tuwaridhishe watu, bali mtazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo jambo, yuaridhia au haridhii. Kwa sababu ayuhal mutazawiji, kwa sababu watu bwana ni sawasawa na vinyonga bana. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahuwa ghairu kadhalika, Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Hapa kabla hatujaendelea zaidi, labda tuweke wazi jambo moja. Tunaposema kwamba hatupaswi kuwatazama watu, kimsingi tunachokimaanisha ni kwamba pale tunapokuwa tunavuka mipaka katika kuwaridhisha watu, hata tukawa tayari kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika hali ya kawaida, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia yeye mwenyewe yupo radhi, katika suala hilo halina shida. Kwa mfano, inawezekana binti wa jirani aliolewa na Maulidi.
Na nyinyi mnataka ima mfanye maulidi au mfanye kimya kimya, hali ambayo mkifanya kwa maulidi inawezekana ikawa ni vizuri zaidi, mkaita mashehe wakaja wanafunzi, zikasoma kasida za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wakafurahi. Ni jambo ambalo jirani yako amefanya, lau wewe utafanya itapendeza. Na wakati huo huo kukawa kuna uwezekano, yani familia yenu hilo swala inaliweza, sio kwamba ni jambo ambalo uchumi wetu mdogo. Wao walifanya kwa sababu pesa walikuwa nazo. Sisi tunataka kufanya, pesa tunazo, pesa hatuna. Usije ukamwiga tembo ukasema kwamba eti kwa kuwa wale wamefanya, hapa itafahamika vipi sasa mtaani? Binti wa bwana fulani kaolewa kwa hivi, lakini binti yetu anaolewa kimya kimya. Uwezo upo, haina shida. Katika kutazama watu watasemaje, tunaangalia, kuna wakati tunavuka mipaka. Haina shida kujifunza kutoka kwa watu katika mambo mazuri. Haina shida kutazama watu wanachokifanya katika mambo mazuri, watakachokuwa wanakisema katika mambo ya sahihi. Inawezekana watakachokuwa wanakisema ni sawa, lakini kuna wakati sisi huwa tunavuka mipaka katika kutazama kwamba watu watasemaje. Sasa nao watu ni watu gani? Wakina nani? Wanasema juu ya nini? Wanajua hali yetu? Wanajua sisi tunaamini nini? Hapo ndo uwaga tunakosea. Sasa tunaposema kwamba msingi tusiufanye kuwa ni watu, tumfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamaanisha pale ambapo sisi huwaga tunavuka mipaka katika kuwaridhisha watu, hata pale ambapo tunapokuwa tunamkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si vingine. Swala hili lifahamike wazi. Jambo lingine ambalo ni muhimu kuliashiria katika kikazi hiki ni kwamba wakati mwingine katika maisha ya ndoa, maisha yetu pia tunayapima kwa kutazama maisha ya watu wengine. Hapa tunarudi pale pale kwamba umeweka kipimo cha maisha yako, umeweka kitu unachokitazama katika maisha yako. Sasa wanandoa, kuna baadhi ya wakati huwa tunafanya jambo lisilokuwa sawa, kupimisha maisha yetu kwa maisha ya watu. Yaani kwamba fulani mkewe kamnunulia gauni jipya, fulani na fulani mkewe wake zao wamewanunulia nguo mpya, fulani kanunua gari, fulani ana kiwanja, wana kiwanja. Mume wangu, mbona mimi hujaninunulia? Wenzetu wanakula nyama, sisi mbona twala matembele? Wenzetu wanatoka auti, sisi mbona tupo inside always, siku zote eh? Wenzetu wana hivi na hivi, fulani ana hiki na hiki, yule ana hivi na hivi, mumewe kamwambia hiki na hiki, mimi mbona hiki na hiki sina? Mimi mbona hivi na hivi sina? Katika mambo ambayo ni ishtibahun, ni makosa makubwa, maisha yetu ya ndoa kuyapimisha na maisha ya watu wengine. Hapa ndipo tunabaki katika msingi wetu. Usije ukachukua watu kuwa ni kipimo cha maisha yako. Watu wanabadilika. Asani wewe hauwezi ukapimisha maisha yako na mtu fulani ukasema mbona ana hiki, kapewa hiki, ana kile, kapewa kile, wana hiki na hiki. Haujui wenzako siri yao ni ipi katika hilo. Ukiambiwa uyafanye walioyafanya mpaka wakafika hapo, hutokubali. Yamkini usikubali, yamkini usiweze. Embu Tazama hali halisi iliyokuwepo hapo ndani, uwezo wa bwana mkubwa, uwezo wa mume, uwezo wa mkeo. Usije ukamlazimisha mkeo na yeye afanye vitu ulivyoviona kwa mtu, kwa mke wa fulani. Nasema mbona bwana fulani mkewe anamfanyia hivi na hivi na hivi, mbona anapikiwa hiki na hiki na hiki, azan staili ya kupigwa mbona huwaga inakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa usitazame watu, usiweke msingi katika mambo. Albate tunazungumza katika mambo ambayo yapo nje, sawa, katika mambo ambayo hayawezekaniki, katika mambo mengine ambayo inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Ukiachana na kwamba kuna mambo mengine hayawezekaniki, mkeo sio mke wa mwenzio, ni watu wawili tofauti. Inawezekana kuna mambo yule anayaweza, huyu hayawezi. Sasa kipimo cha kumhukumu mkeo isije kwa kutazama mwanamke fulani. Kipimo cha kumhukumu mumeo isiyo kwa kutazama mwanaume fulani. Mwanaume fulani sio mwanaume wako, yule ni mwanaume mwingine na huyu ni mwanaume mwingine. Katika ambayo anayoweza kujifunza mfunze, katika ambayo hayawezi yeye kama yeye, usije ukamlazimisha kwa kutazama watu. Embu tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo hali yaliyofikia. Je, Mwenyezi Mungu anakuwa radhi? Atakuwa radhi? Basi embu amiliana naye kwa hivyo. Hatokuwa radhi, mwambie bana, hapa tulipofika si sawa. Hivyo basi si sawa pia maisha yetu tukawa tunayapima kwa kutazama maisha ya watu. Hapa mpaka sasa hivi tulikuwa tukizungumza kuhusiana na kipimo cha kutazama watu. Lakini kipimo kingine ambacho sio thabit, ni kipimo ambacho hakifai kuendesha maisha yetu ya ndoa, ni kutazama matakwa, matamanio ya nafsi zetu. Matamanio ya nafsi zetu hayapaswi kuwa ni kigezo cha kuchukua maamuzi wala cha kuhukumu mambo. Yaani jambo hata kama alimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa mume analipenda basi ndo lifanywe humo ndani. Jambo hata kama aliridhishwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuwa mke analipenda basi litafanywa humo ndani. Hapana, hatupaswi kuchukua matamanio yetu ndiyo kipimo cha kufanya mambo ndani ya ndoa. Matamanio ni miongoni mwa vigezo mutazalzil, vile vinavyobadilika badilika. Nafsi leo itatamani hili, kesho itatamani lile, leo itataka hili, kesho itataka lile. Sema leo nataka hii tu, kesho pia atakwambia nataka kitu kingine. Sasa nafsi, zile nafsi zilizojawa na matamanio, nafsul amara, nafsul amara tu bisui, ile nafsi inayoamrisha mabaya, si sawa kuchukua matamanio ya nafsi kama kigezo, kipimo, msingi wa kufanya mambo na kuto kufanya mambo. Haifai. Na kama ndoa itakuwa inaendeshwa na matamanio ya mume, ndoa inaendeshwa na matamanio ya mke, yaliyowajia kama matamanio yao katika nafsi zao ndiyo msingi wa kusema kwamba hili tulifanye, hili tusifanye, ndoa hiyo pia itaishia pabaya, haitofika popote. Sasa nimalizie na pale ambapo tulipoashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tumridhishe yeye na wala tusiwe tunawaridhisha watu kwa kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atakayekuwa yupo tayari hata katika kuwaudhi watu kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau atakuwa tayari kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuasema ndani ya suratu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Maryam aya ya 96. Tazama ajabu, Tazama ajabu, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina amanu, hakika walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, sayajalu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawajalia mapenzi wao kwa wao. Ona, yule ambaye yupo tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huyo ambaye aliamini kisha akatenda mema. Yeye alikuwa tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu hata kama ilikuwa anawaudhi watu. Tazama tunda analolipata, atapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamridhia, lakini pia Mwenyezi Mungu anamwahidi kwamba atapata mapenzi kutoka kwa ndugu zake waumini. Kafiri akupende wa nini? Fasiki akupende wa nini? Unataka upendwe na wanywa pombe, waasherati, wapashkuna, washakunaku, wambea, mahasidi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka katika nyoyo za waumini. Utakuwa ukipendwa na waumini. Waumini watakuwa ndio watu na ambao wanaokujali, wanaokupenda, ndio marafiki zako. Sayajalu lahumur rahmanu wudda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu wa namna hiyo aliyekuwa tayari kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kigezo miyarun na kipimo cha jambo hili nilifanye nisilifanye, hukumu hii nichukue vipi, akamfanya kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si watu wanasemaje. Mtu huyu kwanza kabisa atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwoteshea mapenzi katika nyoyo za waumini. Sasa wewe nenda kawaridhishe watu, alafu uone mapenzi utakayoyapata kutoka kwao, na mimi nipo pale nitakuwa na kusubiri uje uniletee. Wa ila huna aktafi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.